Tuambia kweli hiyo vitu, hebu tuambie ni nini hasa kinatokea?
Ni kweli kama ulivyoongea wewe, dhana imejengeka, sijui imetokea wapi kwamba Kigoma ni yani ni washirikina, wachawi, jisemeje, watu wa Kigoma, watu wanaamini hivyo.
Yaani wapiga misumari wale mahiri wanatokea Kigoma. Eh.
Of course yani karibu watu wengi wanaamini hivyo.
Mm.
Lakini sisi ni wanajeshi, hatuamini wa mambo. Sisi timu hii timu ya serikali.
Eh.
Hatuamini wa mambo, sisi tunaamini kwenye ubora wa timu. Ndio maana timu ilivyoshake, tukaenda sokoni, tukachukua watu ili timu ifanye nini?
Eh. Kasajili iwe vizuri.
Ikae sawa, wala tukaenda kutafuta waganga. Kwa hiyo mambo hatuamini, na ndio kama nilivyokuambia, ndio jambo ambalo limefanya nije hapa kuja kuwaambia
Eh. Mm. Okay, hii tukio la kutolewa vitu kutoka kwenye ligi limewakuta mara ngapi?
tuna kama
Mechi zipi unaweza ukazikumbuka?
nilivyokuambia, hii tukio sisi ni wahanga kubwa sana, watu wanaamini hivyo.
Eh. Eh.
Kwa sisi ni wahanga sana wa hilo jambo.
Mm.
Geita tumefanywa hivyo.
Geita mlifanyiwa hivyo?
Geita bahati nzuri, bahati mbaya au nzuri, mechi ya kuonyeshwa. Huko ni itirafu ya
Mambo ya moja.
mambo ya technical. Kwa hiyo mechi ya kuonyeshwa.
Mm. Haikuonyeshwa. Mlifanyiwa hivyo Geita na matokeo yakawa
Tulifanya Geita hivyo. Tulifunga tatu.
na taulo la golikipa wenu likaondoka.
Tulifunga 3-1. Ni gloves za akiba. Zikaondoka.
Eh.
Akiba naye bahati nzuri baadaye wakaja wakazirudisha kutoka kambini pale wakazirudisha.
Wakazirudisha. Eh. Mm.
Tulifanyia vile matukio na mechi na Yanga Dar es Salaam, uwanja wa Azam Complex.
Pale Azam Complex. Eh.
Unakumbuka kama nani Kibwana Shomari alienda akatoa taula akimbia nalo, sijui kimbia nalo wapi.
Mm. Mm.
Alafu akienda nani Mzize naye akachimbua kwenye goli letu, sijui kuna vitu akawa anatafuta au anaweka sijui akafanya nini.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Na ambayo ilikuwa kali sasa zaidi ile ya juzi.
Mashabiki sasa.
Ile mechi na Simba ndio ilikuwa kali iliyotokea. Ile ndio imestua watu wengi kwa sababu ni kusema kweli ni kitu cha ajabu sana. Mshabiki tena 3 times. Mimi hapa mara tatu, lakini mimi niliona mara mbili niliona. Lakini nasikia watu waenda mara tatu walienda. Mtu anaenda alafu amevua ile nguo yake ile asijulikane kama kina singlet.
Eh.
Ameenda mpaka pale jugulini. Wa kwanza alienda akachukua maji ya kipa, akachukua vikolokolo vyote.
Eh.
Maji, taulo, nini akatupa kule. Sasa pale tukashangaa wale steward waliotakiwa pale ndio waende pale waweke ulinzi mzito pale. Lakini sasa akaja mtu mwingine naye akaja mpaka akaenda akakaa pale anafuja anafukia anafukia, I don't know.
Mm.
Naye akaondoka. Alafu inaonekana kuna clip inatembea mtandaoni.
Mm.
Inaonekana kwamba watu wanamwambia kwamba kimbia, kimbia chooni. Unaona?
Eh.
Sasa inatia mashaka sababu kama vile soka letu, hiyo ligi yetu ni kubwa sana sasa hivi.
Ya, inaonekana.
Inaangaliwa sehemu kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo tuache imani za kishirikina. Sababu kama pale mfano ile mshabiki anaingia na silaha. Na shabiki unajua walivyo, kila shabiki ana akili yake.
Mm.
Wanaendeshwa na hisia.
Mm.
Hisia, yes. Anaweza kuingia hapa na silaha, sababu kipa anatuzuia tusishinde, akaingia na kisu.
Akamtia nyundo ya kichwa tu.
Umeona? Bahati nzuri kipa wetu alikuwa yule Patrick Montale, alikuwa ni sana mpole sana.
Mm.
Pale kama mwingine pale ambaye yuko hash
Wangepambana.
Wangepamba eh.
wangepambana sana, lakini kipa wetu akawa akifanya lolote.
Mm.
Kwa hiyo mimi nalaani sana hivi vitendo sana sana. Na watu sisi mashujaa tuchukulia kama sisi timu tu imepanda, ina malengo mazuri sana huko mbeleni.
Okay. Mm.
Kwa hiyo watu support, wasije wakatufikia kama sisi wachawi.
Okay, lakini labda kitu kimoja nikiuliza.
Alafu
Okay, kuna taulo, kuna maji, na pengine gloves anaweka. Gloves za akiba, gloves naona kama sio kitu ambacho kinaweza kikaathirika kwa muda, yani cha mara moja hivi. Yani kwa mfano mathalan wachezaji nao wana viatu vyao vya akiba waviweke mle pembeni vizunguke uwanja.
Sasa makipa wengi wanafanya kuna group za akiba.